Tupa faida mwishoni, miongozo mwishoni. Lakini katika saa hii asimame ndugu yetu Singa. Sheikh Singa ni mmoja katika watu waliotakharaj, tuseme waliotakharaji vizuri Sudani, na wasomi wa Sudani mara nyingi ni watu ambao wanatakharaji vizuri mno, na amekusanya pale majastari, ni msomi kwa level ya master katika dini na uchumi. Mwenyezi Mungu ambarikie sana. Sheikh Singa, unaona ihadhara na muda, pima mwenyewe alafu ufanye kwa vipimo, usifanye tafarrut wala ifrat, kusiwe na tafarrut wala ifrat. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah khassana bi a'zami kitabin unzil wa sharrafana bi akrami rasulin bu'ith wa faddalana bi khairi shari'atin shuri'at wa azka salawatillahi wa taslimatihi zakiyat almubarakati ala alkamil almukammil lil akamil sayyidil khalqi bil kamil wa kullun fi shafa'atihi amil. Arana alhuda ba'da al'ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'un yabitu yujafi jambahu an firashihi idha istudqilat bil mushrikin almadaji'. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemkusanyikia Mtume Muhammad ambaye ndiye alikuwa tunu ya masahaba. Masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa hawaoni chochote chenye maana zaidi yake yeye Mtume Muhammad, na mpaka baadhi yao katika tabi'in waliokuja baada ya masahaba, mmoja alikuwa akifahamika kwa jina la Al-Qa'qa. Al-Qa'qa ni mtu ambaye siku moja baadhi ya viongozi wa majeshi ya dola ya Kiislamu walipokuwa wanahitaji madad, wanahitaji msaada wa kijeshi kutoka kwa Abi Bakri, Abi Bakri aliwaambia, nitawatumia huyu Qaqa. Akasema, la sautul Qaqa khairun au afdal min alfi muqatil, sauti ya Qaqa peke yake ni bora kuliko wapambanaji 1000. Jeshi la mtu mmoja Qaqa. Alipoulizwa, tuambie kitu kimoja tu ambacho kitatupa shauku sisi ya kuitafuta pepo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi katika maneno yake ndani ya Qur'an, tuambie kitu kimoja tu, yushawquna ila aljanna. Akawaambia, fiha Rasulullah, ndani ya pepo kuna Mtume Muhammad. Nyesi mnataka kitu kimoja, hicho kitu kimoja chenyewe kikubwa ni Mtume Muhammad. Hakuanza inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba, hakutaja wanawake na hurulaini, fiha nani? Rasulullah. Katika mioyo yao walikuwa wanaona hakuna kitu cha maana kuliko Mtume Muhammad. Na baadhi yao katika hao tabi'in kwa Kwa kutambua nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa wapo tayari kuacha mambo ya maana, lakini wanaacha kwa sababu katajwa Mtume Muhammad. Na mimi hapa nitazungumza kisa kimoja nikae muda. Kisa chenyewe cha Ar-Rabi' ibn Khuthaym. Ar-Rabi' ibn Khuthaym yeye alikuwa ni tabi'iyun jalil, tena alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud. Wale abadila wako wangapi wale? Watatu, si ndio? Kuna Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Mas'ud. Sasa huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akimpenda mno. Ilikuwa akija yuwasi lah, anamkunjulia nafasi, njoo, anamwambia lau raaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ahabbak. Wewe Ar-Rabi' ibn Khuthaym, laiti ungelikuwa kipindi cha Mtume Muhammad akakuona, wallahi angekupenda. Ilikuwa akimuona anasoma sura akisema wabashiril mukhbitin, wabashiri wabashiril khadi'in. Al-mukhbitin bimaana al-khadi'in. Huyu alikuwa ni mnyenyekevu mno, na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa vitu vya kipekee pekee. Kwanza alimpa jamal, aljamalul mufrid, uzuri uliopitiliza. Alikuwa handsome, hakuna kama yeye katika kipindi chake, mpaka wanawake walikuwa wanafitinika na uzuri wake. Ikawa kwa sababu ya uchamungu waliokuwa nao, alikuwa anainamisha kichwa chini hivi, mpaka wakina mama wakawa wanafikiria huyu pengine ana matatizo ya macho au vipi. Lakini pamoja na hali aliyokuwa anajionyesha nayo, wanawake walikuwa wakimpenda mno, mpaka watu wa Basra wakina mama wakasema hivi sasa tumtahini huyu, kila namna tunayoifanya hawezekaniki. Wakamtafutia pande la mama. Yule mama katimia, lugha yenu ya kisasa, sema huyu lazima afeli, lazima afanye nini? Wakamtuma bwana, kuna kipindi anakuwa katika kibanda chake kile anafanya ibada, nenda katika kile kibanda chake, mhamasishe afanye na wewe tendo la ndoa, ama akishindwa akubusu. Akaenda yule mwanamke mpaka katika kile kibanda cha Ar-Rabi' ibn Khuthaym. Kufika kule ndani, kufika tukavua nguo zake zote, kuingia ndani tu nguo zake zote kaondoa, anamuelekea Ar-Rabi' ibn Khuthaym. Angalia maneno ya Ar-Rabi' ibn Khuthaym, anamwambia yule dada, fa kaifa biki idha nazala malakul maut, kaifa biki idha nazala malakul maut. Wewe utamwambia nini malakul mauti akija kuchukua upo katika hali kama hii? Pande la mama. Mimi na wewe tungeweza? Tungeweza. Yani sawa sawa yule kama vile yule Zulaikha wa Nabii Allah Yusuf. Haita lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu. Jamaa kachomoa. Juzita khaira. Kakataa, lakini kashawishiwa. Alikuwa na aljamalul mufrid, alafu alikuwa bado yanki kama vijana wengi, miaka 30, yanki kabisa. Kama yule angekuwa kipindi chetu sisi, baadhi yao wangekuwa kama yeye, wangekuwa playboy, wangekuwa kina nani? Playboy. Lakini yeye alikuwa mcha Mungu, hakuendekeza mambo ya zinaa hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala akampa sharaf. Huyu alikuwa anapendelea sana kusimama kisimamo cha usiku. Usiku anaswali mno. Siku moja binti yake akamuonea huruma, Akamwambia, ya abat, ewe baba yangu, kila siku wewe unaswali usiku. Nimalizie. Baba yangu, wewe kila siku unaswali usiku, hakuna siku ambayo tuseme kwamba unapumzika. Basi bihaqi Sayyidina Muhammad antabita al-laila, kwa haki ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kuomba baba yangu leo usiku upumzike. Yule mtu akakaa pembeni baada ya maneno ya binti yake, akamwelekea Allah subhanahu, ya Rab, ya Rab, anta tuhibbu annani uhibbu sahara minan naum. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unafahamu kwamba mimi napenda sana kukesha kuswali kuliko kulala, lakini binti yangu kalitaja jina la Mtume Muhammad, mimi leo nalala ya Rab. Limetaja jina la nani? Kalala ule usiku. Alikuwa hapendi kulala, kila siku anasali. Kulala usiku anamuota Mtume Muhammad. Mtume anamwambia kwamba fahamu kuwa kuna mwanamke fulani, binti fulani, yupo katika mji wa Basra. Hiya zaujatuka fil janna, hiya zaujatuka Kuna mwanamke mzuri yuko katika mji wa Basra, huyo atakuwa ni mkeo peponi. Anaamka Ar-Rabi' ibn Khuthaima, anaenda katika mji wa Basra, anaenda kumtafuta yule dada aliyekuwa anafahamika kwa jina la Maimuna al-Majnuna. Kasomeni katika vitabu vya historia, mtakuta kuna mwanamke anatambulika kwa jina la Maimuna al-Majnuna, Maimuna chizi. Mtume anamwambia katika njozi, nenda katika mji wa Basra, kuna mwanamke anaitwa Maimuna, mkeo huyo peponi. Anafika katika mji wa Basra, anauliza Maimuna yuko wapi? Wanamwambia Maimuna yupi? Maimuna kuna dada mmoja hivi chizi chizi hivi, kila siku usiku anatupigia kelele, anajitia sijui ibada sijui kitu gani, kelele mtindo mmoja, ndio unamtaka. Asema kwani katika hizo kelele zake anasemaje? Wakamwambia anasema ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala alhabibi haramu, au katika riwaya kullu naumin ala almuhibbi haramu. Ajaban lilmuhibbi kaifa kullu naumin ala almuhibbi haram. Sema haya maneno sio maneno ya binti chizi hapa. Nionyesheni yuko wapi? Akaonyeshwa. Alipoenda akamkuta yule Maimuna yupo katika kimsala chake amekitengeneza, anasali. Pembezoni mwake kuna mbuzi na huku kuna mbwa mwitu ambao wanawachunga wale mbuzi. Mbwa mwitu anaweza akamchunga mbuzi eh? Lakini Maimuna al-Majnuna anasali, mbuzi wako huku upande wa huku, wale mbwa mwitu wanawachunga wakina nani? Akashangaa sana Ar-Rabi' ibn Khuthaym, hili kweli? Akakaa pembeni anasubiria yule dada amalize nini, sio anageuza jicho kuangalia kinama kinuka, akakaa pembeni anasubiria amalize kufanya nini, kuswali. Alipomaliza kuswali akamsalimia, assalamu alayki ya Maimuna. Maimuna akamjibu, wa alayka salamu ya Rabi', amani iwe pamoja na wewe ewe Rabi'. Rabi' akashtuka, kaifa araftini, wewe Maimuna umenitambuaje mimi? Maimuna akamwambia, inna alladhi akhbaraka bil amsi annani zawjatuka qad akhbarani bi annaka anta Rabi'. Yule ambaye amekueleza kwamba mimi ni mkeo amenieleza kwamba wewe unaitwa Rabi. Salla ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Amenieleza Mtume Muhammad kwamba wewe ni mume wangu. Akamwambia, nisomee yoyote katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rabi' ibn Khuthaym akaanza kumsomea ya ayyuhal muzammil mpaka akafika inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima fakharrat maghshiyan alaiha. Yule mwanamke akafa, akaanguka pale, akafanya nini?
Akafa. Baada ya kufa haukuchukua muda mrefu, wakatokea wakina mama wanakuja wanamchukua, wanaenda kumuosha, wanasema tunaenda kumuosha ya Rabia. Ar-Rabi akawauliza, mmejuaje kama kafa? Wale wakina mama wakamjibu Ar-Rabi, huyu mwanamke alikuwa akiomba dua, Allahumma la tumitni illa baina yaday Ar-Rabi. Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukanitoa roho yangu isipokuwa unifishe mikononi mwa Rabi. Tulivyosikia umekuja katika mji wa Basra na umeonana naye, tukajua kwamba inna Allaha qad istajaba duaa. Allah subhanahu wa ta'ala maombi yake kafanya nini? Nafunga maneno yangu. Huyu kaacha jambo ambalo linampelekea kumpandisha daraja ya juu. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman. Kaacha kwa sababu katajiwa jina la Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunayaacha yapi kwa ajili ya Mtume Muhammad? Sasa naishia hapo. Bali linsanu ala nafsihi walau alqa ma'adhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah kubariki sana Mtume Muhammad. Profesa yuko yule Sir Bernard Shaw,